Kwa nini pengine hamna timu ambayo ilikucheki wewe ikataka kukusajili? Maana tumeona wakina Baleke na wachezaji wengine ambao walikuwa wanacheza ligi kuu kama wewe wamecheza.
Kweli timu zipo nyingi, lakini sio mashindano kucheza. Tumekuja kutazama, kufurahi, kuangalia burudani, wachezaji wanavyocheza, mashindano mazuri yanavutia, na sisi tupokuja kuangalia.
Miongoni mwa timu ambazo zimecheza leo, pengine ni timu gani ambayo imekuvutia namna ambavyo walikuwa wanacheza kati ya Lamata?
Lamata.
Kivipi kwa wamekuvutia kwa nini? Kwa sababu wamefungwa.
Wamenivutia, wanacheza vizuri. Wamefungwa kawaida, lakini wanacheza vizuri.
Mr. Dula hapa. Wewe kila siku hautabiriki huko timu gani?
Hapo nimekwambia hawa nimewaita wanizungumzie mimi. Mbona mambo ya mpira tena?
Okay. Haya, Kibwana, wewe unasikiliza muziki wa
Bwana nimewaita vijana wangu wanipe maua.
Kijana wako Dula tangu lini Dula?
Wewe tulia. Wenyewe wanajua, wenyewe wanajua.
Bana Dula, hivi unafuatilia muziki wa Dula?
Nafuatilia.
Ngoma gani Dula ambayo pia unaielewa sana? Singeli ambazo pia unasema da bana Dula hapa kule aliumiza na.
Kwa mimi napenda ile moyo. Moyo.
Moyo. Kwa nini?
Mimi napenda moyo. Kwa sababu ina vitu vingi vya kufundisha na ni nyimbo nzuri pia. Yeah.
Okay. Dula bana ana mambo yake fulani vya Kiswahili. Si unasikiaga?
Eh.
Akitoa ngoma lazima akachokonoe chokonoe kule kwa wazee ili ngoma ziende. Bana na washawishi na nyinyi mashabiki mkubwa.
Hayo atajibu yeye sasa. Hayo atajibu yeye. Mimi niulize maswali mengine.
Kitu gani ambacho kimekuinspire sana kwenye ngoma yake hiyo Moyo?
Nishasema kama mwanzo kwamba ina vitu vingi vya kufundisha, lakini pia ni nyimbo nzuri. Yeah.
Dula inakuwaje?
Kama kawa.
Uko fresh.
Nilichopenda kijana hajaniuma. Yaani nilikuwa nakaa namuangalia kwa makini. Nishanda jibu.
Anasema naikubali sana Moyo.
Yeah, of course huyu mimi ni shabiki yangu, hata mimi pia ni shabiki wa mpira wake.
Okay.
Japo leo niumaje anasafiri kuliko mimi. Yaani kiukweli hilo linanikata sana.
Okay.
Hilo hata Ally Kamwe nilikuwa na nyumbani leo nilimwambia hilo si linaniuma sana.
Leo nimeona mnacheza PlayStation na Ally Kamwe.
Sio ninacheza, mimi ni bingwa PlayStation.
Ah, mbona wamekupiga?
Kama kuna yoyote.
Sema shida yake ananikimbia. Hiyo ndio shida yake kubwa.
Sasa ilivyo acha nikwambie ilivyokuwa.
Dula kapigwa mpaka kalala chini.
Ally Kamwe kaja pale na Alwatani na kijana wake mwingine Wile, kaja na timu nzima ile. Si unaelewa? Walichokuwa wanakifanya wao, mimi nikifungwa hawarekodi.
Hiyo ukifunga rekodi.
Si unaelewa wewe? Yaani mimi nikishinda hawarekodi.
Lakini jamaa anasema unamkimbia kimbia sana.
Nikifunga au sasa mimi game huyo. Tena mimi game yangu na huyu, game yangu mimi na huyu, tuweke live, aingie live Insta yake na mimi live.
Haina shida. Haina shida.
Afu tucheze. Mimi nisikilize, mimi nalijua sana lile.
Lini hiyo?
Mimi naweka milioni.
Nakwambia ukweli, mimi nalijua mno lile.
Saidi na kibunda, Saidi sasa milioni.
Wewe unaongea somo na kamera babu, mimi nalicheza kabisa lile, mimi nalijua mno. Si unanielewa? Mimi nalijua sana. Kwa hiyo mimi nakwambia, yani sio tu nani yoyote.
Wewe ulifungwa hadi na Asma, unajua game gani?
Yaani sio job yoyote. Asma
Ah, unasema leo kwa kufunga unawasahau majina. Hebu kuwa na kumbukumbu vizuri basi.
yupi?
Asma na ya PlayStation ndio pia.
Ah, kuwa na kumbukumbu Dula.
Saidi, nakupa dakika moja nizungumzie.
Eh? Jamani, mjini haraka haraka mdake kutafuta wanawake huyu.
Hadi mwezi mtukufu.
Okay.
Hadi mwezi mtukufu.
Ah.
Kiukweli hamna amekuja hapa kwa kufuata mpira, tuseme tu ukweli.
Mimi napata mpira, binafsi napata mpira. Kwa sababu hii ni Samia Cup, si watu wa Ikulu tunapata.
Zaidi.
Dula njoo basi. Watu anajifanya
Nisikilize basi.
Watu wa Ikulu tunapata.
naye kitengo sasa hivi. Anajifanya kitengo sasa hivi.
Si watu wa Ikulu tunapata mpira, nyie wasanii mna shida.
Mimi nimekuja kwenye kombe ambalo lina jina la mama yangu.
Mamako gani?
Samia Cup.
Nimemuuliza mama juzi anasema hakujui, anakuonaga tu stage.
Lakini Dula Oya, sasa Saidi mbona unamuondoa tena Dula?
Vipi jamani?
Dula umesema kwamba hapa watu wanakuja kwa waje kuangalia mpira, si ndio?
Yaani hapa kwenye na mind mnanichelewesha kaka.
Muda wake.
Kuna shughuli zimetuleta hapa.
Kumbe
Ukitoka hapa ilo geti pale kuna jamaa anauzaga ice cream pale. Kaa pale unamkuta Dula kaegamia lile banda. Anachukua namba kwa bei rahisi, eti ice cream balkoni 2000 kachukua namba.
Sasa hivi ashachukua namba ngapi?
Mimi kinachoniuma watoto watu wanaliwa kirahisi sana huu uwanja.
Kwa nini?
2000 balkoni.
Alima kwenye mechi, Aziza kwenye mechi.
Ni formation yangu hiyo au ni ndalo?
Formation yako mbaya. Naongea na mama jamani, Kuwa na amani, kuwa na amani, salama upo.
Umechukua namba ngapi leo? Utarudi. Umechukua namba ngapi leo?
Hamna bwana, huyo anazingua tu.
Aya, wewe kuwa mkweli.
Alima kwenye
Leo
Kwa haraka haraka unavyoona Saidi iko timamu.
mechi, Aziza kwenye mechi.
sema kitu ambacho nimependa, Jua Kali wamekupokea kama vile hawajakusaliti.
Saidi inakuwaje? Saidi njoo basi. Bana nimeona bango Dodoma.
Yeye alipo pale bango Dodoma.
La bei gani lile bango?
Milioni 7 mafedha. Lingine naweka Moroko. Kuna jamaa anamalizia pale siku zake kama 4. Nimemwambia amalize naweka yangu Moroko. Yeah.
Umetoa wewe mwenyewe lako Saidi?
Na fedha jamani.
Tukoteshe.
Ah, haina shida, unaokota loja. Mwingine?
Sio mambo yako bana wewe nakujua.
Unaokota.
Sababu ya kuweka lile bango ni nini kwanza?
Dodoma.
Dodoma si makao makuu. Niko na rais pale makao makuu, ametokea pia ex wangu Dodoma. Ile ndio watu ambao nimeweka kila siku anapita kwenda ofisini kwa na kila yani dozi inamuingia kama tulivyosema mwanzo.
Kwa hiyo kwa sababu X anatokea Dodoma ibidi uanzie Dodoma. Ili aione kabisa picha.
Ametokea Dar, Mwanza, Mbeya, Arusha. Yeah.
Ili akisafiri mikoa yote alikute bango. Okay.
Yaani nyinyi mkiona billboard iko wazi wewe nitumie. Saidi kuna hili halina kitu. Natia picha.
Okay. Sasa hivi line mwanangu, line ni kubwa sasa hivi, si ndio?
Sio niko na vijana wangu kina makabila hawa.
Ah.
Kijana wako tena? Dulla kijana wangu.
Haina noma Saidi pamoja.
Shukrani.
Alafu nimeona list leo, nimeona pale kuna Dora, nimemwona Juma Lokole, nimeona Shilole, nikajiuliza vipi tena kulikoni ndio starting team.
Tushakwambia hatuna cha kupoteza. Na kama wakituzi tunawaachia wacheze na Kaka King.
Kaka?
Kaka King acheze nao mwanzo mwisho.
Alafu na Babara
Au tutawapa tu masharavu.
anamaliza kila kitu.
Anamaliza kila kitu.
Alafu najua kuna timu zingine mnaziogopa unajua. Nasikia.
Sisi ndo tunaogopwa. Sisi hatuna timu tunayoiogopa.
Lakini wanasema timu yenu bana sio kwamba ina kiwango kikubwa kihivyo, ni kwamba tu yale makelele yenu ya jua kali ndio yanawafanya watu waogope.
Makelele ndo anacheza pale uwanjani.
Nasikia kwamba mkiwatia jamba jamba yale makelele watu wanaogopa.
Kwa pale uwanjani anacheza maroboti au?
Si zile kelele za kuamsha amsha wachezaji mtu waweze kucheza vizuri.
Wewe tulia uone. Tumesajili kikosi international. Kile kikosi hata kikutana na Simba au Yanga zinakaa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.